Day two of the Coalition for Reforms and Democracy CORD's vote hunting mission in the Western Kenya region, Kenyatta Grounds in Kitale, Trans Nzoia County, was the venue as the CORD presidential candidate Raila Odinga, his running mate Kalonzo Musyoka, and Ford Kenya leader Moses Wetangula landed in the political home turf of Justice Minister Eugene Wamalwa, who has opted to team up with UDF's Musalia Mudavadi in the Amani coalition.
Mulembe Vosi
The CORD team took on its main opponent in the Kibaki succession contest, the Jubilee Alliance, terming its bid a survival strategy by Uhuru Kenyatta and William Ruto, who are facing crimes against humanity charges at the ICC.
If they love this country, they should not use the nation of the Republic of Kenya as a shield. Na sisi tuko tayari kwao kuwapokea kama viongozi wa upinzani. Na hata hizo shida kidogo zinawasumbua wengine ni international lawyers. We will help them as we try to help them.
The perceived reformists versus non-reformist debate also featured in Kitale, with the CORD team urging Kenyans to entrust the country's leadership with people who have a proven track record in implementing reforms and reject those who opposed the then proposed draft constitution in the 2010 referendum.
hawana imani na ugatuzi, hawataki, walipinga, bado wanapinga, lakini wanakuwa kama ile fisi amejivisha nguo ya kondoo. Anataka umkaribishe kwa zizi yako, utamkaribisha? Sasa kuna porojo ingine wanaeneza, ati kodi ikishika atawaanza kutoza mashamba kodi. Simesikia hiyo? Hiyo ni porojo.
With 50 days to the Kibaki succession contest, the CORD team dismissed Amani Coalition Musalia Mudavadi's presidential bid, terming him a project of the status quo, keen on splitting the 1.4 million votes in Western Kenya, and in the process, ease Kenyatta's march to State House.
Ukipigia Musalia Mudavadi kura, count it as a spoilt vote, kwa sababu kura kwa Musalia ni kuvuta kura kwa Uhuru Kenyatta.
Mtego ambao umeangukia rafiki yangu Musalia ulikuwa umewekewa mimi. Na kwa hivyo mimi nikaangalia, nikaona vile wenzetu wanakuja, wakaniambia hiki na kile, hawajui mimi kwanza my calling is in international negotiation.
Tushikane pamoja, tusukume pamoja ili tujenge serikali moja ya nguvu, serikali ya CORD. Mmekubaliana na mimi?
The latest opinion poll results by the Infotrack and Harris Group indicates that Odinga would trounce Kenyatta with a 51% score against the Jubilee Alliance candidate's 39%, figures dismissed by the Jubilee team. But the CORD coalition insists that numbers do not lie.
Umeona mwingine anasema ati ukiangalia kabila yangu wamejiandikisha watu milioni 4. Anajuaje kama watu wa kabila yake watampigia kura?
The CORD Alliance leaders also welcomed Dr. Julia Ojiambo's Labour Party into the team and urged other parties to join what they described as the absolute winning team. The CORD team has kept its part of the argument, insisting that Wycliffe Musalia Mudavadi was not a Luhya candidate and that his bid was meant to spoil Odinga's candidature. From here, they head to Bungoma County tomorrow, while Mudavadi will be on these very same grounds tomorrow. Francis Gachuri, Citizen Weekend, Kenyatta Grounds, Kitale, Trans Nzoia County.